Na leo niko kwa studio ya Biashara Ward TV ambayo ni BWTV, inapatikana pale online ukiingia YouTube. Na leo niko na director mwenyewe ambaye ndio CEO, wengi wanamjua hapa Bondeni kama Fee. Alafu pia mimi kama director Resa nimesema nitembee hapa tufanye interview mbili tatu, kwa sababu kuna mambo inaendelea saizi Bondeni na ni mambo ya uongozi, na kuna message ambayo imeweza kuenea siku ya leo, na ningetaka tusikie kwanza ajitambulishe yeye ni nani, na pia nadhani mnafuatilia NLS 254 pale online YouTube, mnaona kazi ambayo tunafanya. Pia nataka Bwana Fee aweze kujitambulisha pia tumjue zaidi. Vipi baba?
Ah, poa poa Resa, ni aje, uko fiti?
Niko fiti na
Hata mimi niko poa.
Pole bwana, tumekuvamia ghafla.
Umenivamia ghafla kabla hata sijajipambana, lakini tutaongea tu mambo yenye iko. Hii mambo si unajua yenye kwenye tunaendelea nini, kwenye tunaelekea saizi hapa Bondeni yenyewe si poa. Hii mambo ya uongozi hii yenye inatufinyilia, hii uongozi ya Fadhili Msuri inatufinyilia. Na ni vizuri tukiongea kwa ajili tusipoongea sasa hata kwenye imefikia tunaweza potezwa, unajua. Kwa ajili sasa kama saizi hizi ndio ile hata tukaongea na wewe hadi nikakuita ile sasa nimetoka kupigia simu hapa hivi ya matisho hapa. Napigia simu na wana Abdigachie ambapo ananiambia yeye nini yako kwa ofisi ya nini NIS, ambapo ananiambia nini ile akaniuliza ati mambo na posta zenye zilikuwa zimebandikwa Bondeni ati ya zilikuwa zimeandikwa sijui ati Fadhili must go, of which mimi sijaona posta zenyewe, lakini nasikia sijui zilikuwa zimebandikwa kwa posta za stima. Sasa huyu Abdigashia ananipigia simu ananiambia ati intelligence yenye wako nayo ati inasema ya kwamba mimi nimehusika katika kuweka hizo nini hizo maposters ati kwa nini kwa stima, kwa poli ya stima, ati hizo za Fadhili must go. Nikamwambia mimi hata sijahusika kitu kama hiyo, mimi na hii uzee yangu mimi naenda kubandika nini ya kazi gani? Mimi hata naweza panda hata kwa post kweli na hii umri yangu, hata ukiniangalia naweza nakaa kweli kupanda kwa pole? Ati mimi nilienda nikapanda kwa pole, ambapo mimi nashindwa nikaenda kwanza saa ngapi nikabandika saa ngapi? Juu mimi ni mtu niko kazi. Mimi kazi yangu hata mnajua ni gani. Sasa ni wakati gani hiyo nilipanda kwa maposta ati sijui za stima nikabandika Fadhili must go? Huyu jamaa sijui ako insecure kwa nini? Unaona sasa mpaka sasa ati anatumia sijui watu sasa kututisha. Sasa akituma Abdigashia kuja aniulize ati mambo ati mimi ndio mwenye nimeweka ati nini ati yeye ni NIS, ati na mimi ndio nimeweka, ati intelligence yenye wako nayo inasema ya kwamba ati mimi ndio nimebandika hizo nini hizo. Unaona, that's petty politics. Hizo ni petty politics zenye zilipitwa na wakati. Na raundi hii wacha tuseme tu ukweli, hamtaendelea kutisha Wakenya. Hamtaendelea kutumia vitengo za serikali zenye sisi wenyewe tunazilipia kututisha sisi. Kama mko na maneno na mimi ni mkuje munichuku nini ni mkuje munihoji, ama kama mko na evidence yote kunihusu nimefanya kitu yoyote mbaya, ni wakuje, kuna sheria, munipeleke kotini munishtaki na makosa yenye munasema niko nayo. Lakini hiyo mambo ya kujaribu kututishatisha hiyo ati sijui ati wewe umehusika sijui kufanya hii kufanya hii, hiyo ndo hatutaki. Hiyo ni petty politics. Kama wewe ufanyii watu wako kazi, ndio maana wanasema Fadhili must go. Wewe mwenyewe jua vile utadeal na issue zako na watu wako, kwa ajili sisi ndio tulikupatia kura, na kwa kusema ukweli hakuna kazi yenye unatufanyia. Hii Bondeni, angalia uone Bondeni nini, mitaro zenyewe hata hazitengenezwi, mitaro zenyewe chafu chafu ajabu. Juzi juzi tu ile maji nini ile kukinyesha maji ilikuwa ikipita hata kwa nini kwa mlango yangu hapa hivi kazini, kwa manyumba za watu ilikuwa ikiingia. Wakati yeye aliitwa akiambiwa nile Stelaje, mbona ushughulikii mitaro? Unaona, yani ni mtu petty tu, anaanza kujitetea ile ati oh, sijui Susan, sijui governor ndo ananipiga vita, sijui Mwaura ndo ananipiga vita. Hiyo sisi kama sisi wakaaji wa biashara inatuhusu na nini? Wewe ndio inafaa uende ututetee sisi. Sasa kama wewe umeshindwa, sasa sisi tufanyaje? Geru huko hivi Menengai East tunaona mitaro zinachimbwa kila siku, mitaro zinachimbwa kila siku, barabara zinachimbwa kila siku, anawekea watu maji kila siku. Huyu kazi yake ni nini?
Kazi tu hapa hivi tu ni ile tukimuuliza, na sisi mbona mitaro zetu hazitengenezwi? Ati oh, Susan, Governor Susan ananipiga vita. Governor Susan ananipiga vita. Sijui Mwaura, county secretary wananipiga vita. Ati mimi hawanipei pesa ya development. Aje? Aje? Wewe yako kwanza hata ndio ward ya muhimu sana. Biashara Ward kwa ajili kwanza iko kwa town. Utakosaje kufanyiwa development? Eh? Utakosaje? Wewe ni utuambie, wewe ni useme tu kinagaubaga ni nini unafanyia pesa ya development, kwa ajili sisi development haitukuti huku. Na hiyo mambo ya kututisha, si hatujaribu kututisha hapa hivi ati sijui tunatumia ati NIS, ati ile ati wewe fee tunasikia, tunasikia sijui. Hizo ni allegations, hizo ni mapropaganda zenyu hizo zenye mnajaribu kukuku huko. Kwa ajili sisi lazima tutaambia watu ukweli. Biashara Ward TV lazima tutaambia watu ukweli mambo ambayo inaendelea kwa hii mtaa yetu. Kwa hivyo wewe kama wewe hufanyi kazi, hapana kujitetea na Susan. Governor yeye ako na kazi zake za kufanya. Hapana kuja hapa hivi kujitetea ati na Susan ama nini. Sisi tunaona kazi zenye governor yeye mwenyewe anafanya. Wewe zako ni zipi? Wewe kazi zenye unatufanyia sisi kama wakaaji wa Bondeni, ama wakaaji wa Biashara Ward ni zipi? Kwa maana watu wanapiga kelele kuanzia town. Tulikuwa mpaka town tukicover story. Watu wote wanapiga kelele sokoni, wanasema hata barabara hizo ni mbaya, kukinyesha hapo hivi hata hawawezi fanya kazi, hawawezi fanya, yani wako na shida. Uende kama ni Nasha Market bado watu wanapiga kelele. Uende sijui huko hivi side ile ingine yenye mlibomolea watu huko hivi, watu wanapiga kelele. Wanasema hizo vibanda zote ni nyinyi mlichukua. Wewe Fadhili, Genge na Gibe, Osha na Rono. Nyinyi ndio mmejigawia hizo vibanda zote. Hizo vibanda zote inajulikana ni zenyu, nyinyi wenyewe mmechukua, mmekomboesha watu huko hivi na wengine mmewauzia. Hiyo ni kitu tunajua, kwa maana wale wakati tulienda kucover huko hivi story, hao wenye walikuwa the rightful owners, wenye walikuwa suppose, wenye walipelekwa pale hivi na Mwesh, hawakupata vibanda, mlianza tena kwa broke vibanda. Nao ndo walibomolewa hiyo side ya juu kwa hiyo land yenye ilikuwa imegrabiwa. Ambapo hao ndo walikuwa wapatiwe hizo vibanda hizo za Masinjeri. Nyinyi wenyewe mkachukua, wewe Fadhili na cartels zako au akina Genge akina Gibe hao, mkachukua hizo vibanda zote mkaenda mkagaia watu nini, mkauziana, mkauzia watu. Kwa hivyo sisi tutaongea haki zetu. Umeona? Kwa maana mmetutapeli ya kutosha na hakuna kazi yenye mnatufanyia.
Hao ndo wanaitwa Six Cartels.
Nasikia hao ndo wanaitwa hivyo, wanaitwa hao, hiyo ni jina ni vizuri, hata nimejua jina ingine. Yeah, hiyo ni jina nimesikia saa hizi, lakini pia naona inafaa. Kwa ajili kusema ukweli, hapa hivi ni macartels tu ndo iko. Hakuna kazi yenye sisi tunafanyiwa. Na ikiwa mbaya ni vizuri sana hata kwanza mimi nataka kwanza, mimi niko na maneno mingi sana. Yenye hata ninaweza taka kuambia EACC kuwahusu nyinyi. Mambo yote yenye mmefanya najua. Mimi najua shughuli yote yenye nimefanya na pesa yangu nataka. Pesa yangu ambaye mmenitapeli nataka. Pesa yangu mtanipatia. Hapana kujaribu kunitishatisha hapa hivi na sijui ati NIS. Na mnajua vizuri ya kwamba nyinyi mko na pesa zangu. Pesa zangu ambazo mlichukua kutoka kwangu mkiniambia mtanirudishia na profit, nataka pesa yangu. Hata mlitumiwa mabarua na wakili wangu. Mnajua ni nini na wadai. Nyinyi wenyewe mnajua vile ambavyo mlienda mkaongea kwa wakili. Sasa kenye iko ni ile mimi pesa yangu nataka. Na hii mambo ya kujaribu kutumia hizi vitengo za serikali ati kutunyanyasa, hata hao pia tutawa expose. Kama nyinyi vitengo vya serikali mtatumika kunyanyasa raia kwa ajili ya kuongea ukweli, hata nyinyi wenyewe mkae mkijua tutawa expose. We will expose you. Hamtatumia vitengo za serikali hapa hivi kunyanyasa raia. Hiyo hata ndio maana rais amefuta watu kazi, kwa maana watu hawafanyi kazi. Na rais mwenyewe saizi ako na hard time juu ya viongozi kama nyinyi. Nyinyi ndio mnaharibia hii government ya Rais Ruto jina. Hii government ni government yenye ilichaguliwa na watu. Nyinyi wenye mumewekwa kwa hizi viti hizi ndio mnaharibu, mnaharibia watu. Na mimi niko ready kuongea. Mimi bora tu vitengo za serikali wakuwe tayari kunisikiza. Niwaeleze mambo yote. Hizo vitu zote zenye mmekula hizo zote najua na nitaambiana. Nitaambiana, msidhani mimi mtanitisha. Mimi si wa kutishwa. Mimi si wa kutishwa. Rais wetu Ruto amesema ataleta reforms Kenya, na reforms ameanzia huko hivi juu na hata hapa hivi chini pia tunataka reforms. Kama watu wamesema Fadhili must go, wewe rudi chini ujiulize ni nini umefanya.
Hapana kuja kututishatisha. Wewe jiulize nini umefanya. Wacha wakati Gikaria anaulizwa kazi yake yenye amefanya, yeye naye ajitetee kivyake. Wakati naye nini governor wetu anaulizwa kazi yenye amefanya, yeye naye ajitetee kivyake. Wewe wakati unaulizwa kazi yenye umefanya, mbona wewe unajitetea na governor kila saa? Hapana tuchafulia jina ya mama ya governor. Wewe kama umeshindwa kufanya kazi ni shida yako. Wewe hapana jitetea na Susan. Wewe ni yule watu wa Biashara Ward wamechoka, wamesema hawakubembelezi, ni ukuje mashinani utufanyie kazi, na kama hautatufanyia kazi, tunajua pia tuko na right kama voters wa Biashara Ward to recall you and we will exercise our right to recall. Na tutaanza hiyo process. Usipotufanyia kazi tutaanza hiyo process. We will go, tutaenda kwa IEBC tupeleke hiyo nini malalamishi yetu, ambapo moja ni nini incompetence. Wewe tayari you are incompetent. Imeonekana tayari wazi. Hiyo tayari hiyo ni point imetosha kutoa ofisini. Kitu ya pili, gross misconduct. Tayari huku hivi kila mtu analia huku hivi, mwingine wa taksi huku hivi analia sijui anadai 100,000 kutoka kwenyu, sijui mlichukua yake. Mwingine huku hivi analia walitaka kuniwekea maji wakabeba pesa yangu hawajaniwekea maji, sijui wengine. Hiyo yote tunajua, si ati hatujui. Tunajua hiyo mambo yote, na sisi tuko tayari kuambia authority kazi hiyo machafu yote yenye mmefanya. Kwa hivyo msijaribu hapa hivi kututisha ati sijui ati mnatumia NIS. Hiyo ni kitengo yetu ya serikali, na hii hata ifikie president wetu Ruto. Tafadhali rais, hawa watu wanatumia vitengo za serikali kutugandamiza sisi raia. Hawataki tuwaweke accountable kwa kazi yenye wanatufanyia. Sisi tunalipa license pesa mingi sana. Kama mimi nifanye biashara, license hizi nalipa 54,800. Na ndio hiyo, angalia uone hapa hivi nje kwangu kukinyesha, matakataka zote zinajaga hapa hivi. Hakuna mtu mwenye anazishughulikia. Na tukiongea tu hivi kitu kidogo tunakuwa intimidated. Juzi vijana wakasema Fadhili must go kwa maana hawafanyi kazi. Si uliwafuta? Uliwafuta, ulifuta vijana wetu kazi. Tunajua hiyo. Ulifuta Kadilo kazi. Ulifuta sijui nani huku tutasikia Malik kazi. Umefuta watu kadhaa kazi. That we know. Si ati hatujui. Umefuta watu kazi kwa maana watu wanaongea ukweli. Na hiyo ukweli tutaongea, upende usipende, kwa maana ni wajibu yetu. It's our job to keep you to check you. Ni kazi yetu kukukeep online. Kama utufanyii kazi tuko right kuongea, tuseme ya kwamba wewe hautufanyii kazi, na usitutishe, hatutishwi.
Okay. Tumesikia umesema hapo nyuma waliweza kukula pesa yako, ilikuwa ni pesa ngapi na ilikuwa ni ya nini? Labda ungetuelezea.
Kwa saizi ninaomba tu kwa saizi tusiongelee hiyo maneno, lakini kama hata wajibika hiyo ni jukwaa ingine, kwa maana tukianza kuongea saizi ni kitu story mrefu itaenda sana. Na tena kwa ajili tayari nimefile hiyo kesi. Nimefile hiyo kesi kotini. Sasa siwezi kuongea sana mambo ya kesi yenye iko kotini. Lakini kama hata wajibika, kama pesa yangu hata nipe, bado tu nitakuita tukave hiyo story pia. Wakitaka kunimaliza wanimalize, lakini ndaongea ukweli, na pesa yangu nilitafuta na jasho, msidhani mtakula pesa yangu.
Okay, na umesema hii mambo ya NIS, yule ambaye amekupigia simu umesema anaitwa nani?
Mwenye amenipigia simu anaitwa Abdi Gachie. Abdi Gachie ndio amenipigia simu. Akaniambia tu wako na intelligence ya kwamba ati mimi ndio nimeweka posters nini mzee kaa mimi ati sasa nimepanda poli ya stima, nikaenda kuweka poster ati ya kusema Fadhili must go. Kwa nini mimi niweke poster ya kusema Fadhili must go na tuko na media? Tuko na media house. Ni ile tu nakwambia hivi vile nakwambia saa hizi, vile naambia Wakenya hiyo matisho yako. Fadhili, tufanyie kazi, na kama utufanyie kazi tutakutoa kwa hiyo ofisi, kwa maana sisi ndio tulikuweka pale. Kwanza mimi nilikuwa chief campaigner wako, umesahau? Mimi ndio nilikuwa chief campaigner wako. Kutoka kwangu tu peke yake na kwa chama yangu, chama yetu, na wateja wangu, nilikupatia votes zaidi ya 300 votes. Kwa hivyo inafaa kwanza uniheshimu, kitu ya kwanza.
Mambo ya online saizi watu wengi huwa wanataka ushahidi, si ni kweli? Maybe tungeweza kujuaje amekupigia simu? Uko na ushahidi kwamba amekupigia simu? Unajua tunaweza muuliza yeye aseme uongo hiyo. Uko na ushahidi kwamba amekupigia simu labda?
Niko na ushahidi, ushahidi hata iko hapa, ndio hii hapa hivi ushahidi. Mimi nimemrecord.
Nimerekod, ni ushahidi ninayo hapa, hata mnaweza jisikilia.
Okay, kabla hauja play, ungetueleza yeye mwenyewe anafanya nini anafanya kazi na Fadhili ama anahusika vipi na Fadhili Abdi Gachie mpaka afikie kukupigia simu, ama NIS wanahusika vipi na kitengo cha Fadhili?
Hiyo tu najua obvious ni Fadhili ndo anatumia Abdi Gachie, kwa maana wakati nilienda kufaili kesi yangu ya ambayo mimi nadai ya kina Fadhili pesa, Abdi Gachie ni wakati nilikuwa naenda kwanza kwa license kukata license yangu, nilikutana na Abdi Gachie hapo hivi nje kwa governor, akaniita mwenyewe akaniambia, nimesikia stori zako mingi sana kutoka kwa kina Fadhili, ati sijui ati umewapeleka mbio, umepeleka sijui ati kwa wakili, ati ile mambo una ile unadai pesa yako sijui nini. Nikamwambia ni ukweli. Kwa hivyo hiyo ni kitu mimi najua anafanya kazi na yeye, kwa maana aliniambia tayari hiyo maneno tu kuniambia tu mambo na amesikia story kutoka kwa Fadhili na anajua hiyo ya kwamba mimi nadai Fadhili. Hiyo si ni evidence enough wanawake pamoja ama? Yeah.
Okay, nadhani ungetuplay hiyo tusikie ili tukuwe na ushahidi. Unaweza ukaplay?
Mara hiyo hiyo.
Halo Kafiro, mambo ni aje?
Mambo ni aje? Poa sana. Uko poa ndugu yangu?
Niko poa sasa.
Yes.
Kipindi nimesikia kwa ofisi yetu na tulimeamua kwa ofisi yetu
Yes. Yeah.
ati kuna maposta umebandika kuendea Fadhili must go.
Hata sisi, hata mimi nikiamuka ndo nilikuwa nasikia, lakini mimi sikuziona.
Ah.
Lakini nikiamka mimi niliamka mwendo wa kitu masaa 5 hapo, nikaambiwa ati maposta zilikuwa zimebandikwa mingi huku hivi, Fadhili must go.
Sasa sasa nikwambie ukweli, intelligence inasema hizo posters wewe unahusika nazo.
Mimi?
Eh,
Ai, Gachie mimi sikuwagi muongo, Abdi Gachie sikuwagi muongo, hiyo ni uongo. Mimi hata mimi kuamka yangu mimi niliamka saa 5 na hata nilisikia story.
nataka kuambia nataka kuambia kama ndugu yangu, mimi sitaki kudanganya. Naona kama unahusika na hiyo kitu, ondokea.
Ati?
Uondokee hiyo kitu kabisa.
Mimi si yuko huko. We Abdi, mimi nakwambia mimi si yuko huko. Na mimi ni mtu mzima. Mimi nikikwambia nimekwambia. Mimi sijahusika na kitu yoyote kama hiyo. Mimi ninaweka maposta za Fadhili must go za nini? Inisaidie na nini? Na mimi hata kiti yake hata sitaki. Mimi nataka nini kutoka kwa Fadhili ndio niweke Fadhili must go. Mimi kitu yenye iko, mimi nilifungua media juu ya Fadhili kuexpose mambo ya Biashara Ward vile inaendelea, mambo ya Biashara Ward kwenye nini, kwenye tunanyanyaswa, mambo ya Biashara Ward, kazi yenye tunafanyiwa, kazi yenye hatufanyiwi.
Okay.
Hiyo ndio maana mimi nimefungua media, ndio maana media yangu inaitwaje? Biashara Ward TV. Sisi tuna cover mambo yetu ya Biashara Ward na vile tunafanya biashara, lakini mambo ya kwenda kuanza kuweka maposta posta, hiyo inanihusu na nini?
Sawa.
Inanihusu na nini?
Haya.
You are watching Biashara Ward TV.